Mungu sana sana kuona ndoto zetu mimi na mke wangu zimekamilika. Sasa hivi leo Mungu ametusaidia tunakuwa mke na mume sawa jinsi tulivyotaka. Kwa kweli ilianzaka kama mchezo tu na hadi ikakamilika kuwa real. It started in somebody's house and it was three people who planned for the wedding and they were convincing me that we're gonna make it. Tutaweza kufanya hii harusi, lakini mwenyewe nikauliza, mnasema hivyo kweli? Mnajua hali yangu ya mfuko? Wakaniambia, Jean Claude, wewe unakuwa aje? Acha hivyo, kwanza harusi tutaifanya baada ya mwezi mmoja. Basi nikasema mimi kwenye account yangu kuna minus, hamna hata pesa. Ila chairman akaniambia, Jean Claude, hiyo harusi tutaifanya baada ya mwezi mmoja. Basi tulikuwa watatu, mimi na ndugu Daniel na mke wake, tukaongea hayo mambo na tukafikia hatua kusema na harusi itakuwepo, lakini tukamshinda vita sababu tulikuwa tunafanya vote 2 versus 1, tukasema tufanye baada ya miezi 4. Na Mungu alisaidia kabisa, kisi tulianza maandalizi hadi mwisho, kila kitu kiliendeka vizuri sana. Basi namshukuru Mungu sana kwanza, pia nashukuru ndugu Daniel kwa motivation ambayo amenipatia ili nifike kwa kufikia hatua hii. I'm now married. Pia tena sana sana kabisa nitaka kushukuru kanisa la Bwana. Kanisa, mmenionyesha upendo ambao sikuwa nautegemea. Mko watu wachache sana, na lakini kitu nilichokifanya kwa kweli nikiwaambia mtajiuliza vipi hizi pesa zote zilitoka mfukoni mwangu. There was just a lot of money that came from you. There was just enough support from you. Tunashukuru sana sana, mmetuonesha upendo ambao mimi na mke wangu kamwe hatutasahau.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana, naomba tuendelee na huo upendo.
Amen.
Tuendelee na huo upendo, huo upendo uendelee kabisa. Unajua wakati mko matangazo ya kanisa kuhusu harusi ilikuwa inafanyika, kuna ndugu mmoja alikuwa akisimama hapa hivi, natafuta sehemu ya kufichamia. Mnamfahamu huyo ndugu? Shabani. Shabani alikuwa akisimama hapa anataka kusema mambo ya harusi yetu. Mimi nilikuwa natafuta njia ya kukimbilia. Sababu kweli alikuwa anaonyesha kuwa anajitoa na mwili na roho na maombi, kila kitu. Na yani ilikuwa inanipatia furaha hadi wakati mwingine nilikuwa nikifika nyumbani najisikia sawa kama ni machozi, kama ninajiuliza hivi ndugu zangu nimewafanyia kitu gani ili wajitolee mpaka kufikia kipindi hiki. Nashukuru Mungu sana. Mimi na mke wangu tunawashukuru sana sana sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa wale ambao walikuwa wanachukua sababu eti hatuwezi kuja kutembelea sababu uko single. Watch out, I'm now married. Haleluya.
Amen.
Basi ni hayo machache tu ndio tutaka kusema, sijui kama unataka kusema. Unaona? Asante sana.
Asante, asante. Amen.
Bwana asifiwe.